Ikiwa ni mwendelezo kuhusiana na ile story ambayo ilikuwa ikisambaa kwa kasi kupitia mitandao ya kijamii kimuhusu bibie Jacqueline ambaye alisadikika kutobolewa macho lakini pia kung'olewa jino na aliyekuwa mpenzi wake, na kubwa ikiwa ni wivu wa kimapenzi. Sasa hapa nakusogezea taarifa nyingine ambayo imeweza kujitokeza kuhusiana na Isaac Robertson mwenye umri wa miaka 45, mkazi wa Sombetini jijini Arusha, amefikishwa katika mahakama ya wilaya ya Arusha akikabiliwa na kosa moja la shambulio la kudhuru mwili. Mshtakiwa huyo amefikishwa mahakamani hapo leo Jumatano Mei 31 mwaka 2023 mbele ya hakimu mkazi wa mahakama hiyo Jennifer Edward. Katika kesi hiyo ya jinai namba 80 ya mwaka 2023, wakili wa Jamhuri Charles Kagirwa alimsomea mshtakiwa huyo kosa moja la shambulio la kuzuru mwili. Alidai Mei 23 mwaka huu saa 5 usiku Osunyai alimjeruhi mkewe Jacqueline Nkonyi mwenye umri wa miaka 38 kwa kumng'oa jino, kumpiga na mkanda usoni, mgongoni na maeneo mengine ya mwili na kumsababishia madhara ikiwemo kushonwa nyuzi 8 chini ya jicho lake. Baada ya kumsomea kosa hilo, mtuhumiwa huyo alikana kutenda kosa hilo, ambapo upande wa jamhuri ulieleza kuwa upelelezi umekamilika na kumsomea maelezo ya awali. Sasa hili ni kuhusiana na ile kesi ambayo inaendelea, kesi ya jinai ikimuhusu Isaac Robertson baada ya kukutwa na mashtaka ama baada ya kushtakiwa kwa kile kinachodaiwa kumzuru kimwili aliyekuwa mpenzi wake, na ikiwa kubwa ni wivu wa kimapenzi. Lakini kuhusiana na stori hii kuwa kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii, kusambaa kwa kasi kupitia peji mbalimbali, unakutana na maoni kutoka kwa wadau mbalimbali, na hapo unakutana na jamaa anajiita Modest Bafite ambaye yeye alikuwa akilifuatilia kwa ukaribu kuhusiana na sakata hili hapa ama tukio hili hapa na kuamua kutoa maoni yake kupitia mitandao yake ya kijamii. Msikie Modest kwa ile ambalo aliweza kuliandika. Modest Bafite atoa maoni yake kuhusu Jacqueline anayedaiwa kutobolewa jicho na kung'olewa jino na mzazi mwenzie. Modest anaandika hivi: ni haki ya wanasiasa kuwachukulia Watanzania kama wajinga, maana wenyewe ureact kama wajinga. Hata wale waliosoma stili huwa wanakuwa na reaction za kijinga kushabikia upuuzi. Hivi mnajua kutobolewa macho nyie? Mnajua kung'olewa jino kwa pliers bila ya ganzi? Yaani ung'olewe jino na kutobolewa macho alafu uruhusiwe kutoka hospitali ndani ya masaa 24, ufanyiwe interview, uongee vizuri kabisa. Acheni huo ujinga na upumbavu. Kutobolewa jicho si kitu cha mchezo. Kitaalamu huyu binti angekuwa ametobolewa macho lazima angefanyiwa upasuaji na mpaka leo angekuwa hospitalini. Kwa ufupi, huyu binti ni mwongo kwa 100%. Ni vile tu wanaume siku zote huonekana wabaya hata kabla ya kusikilizwa. Kama itathibitika ametobolewa macho, naomba kuvuliwa udaktari, nikiwa na maana Wizara ya Afya kupitia Waziri Ummy Mwalimu aifute leseni yangu. Nipo tayari kuachana kabisa na udaktari ambapo itathibitika mtu aliyetobolewa macho anakuwa kama huyu binti. Naomba nieleweke, si sapoti ukatili wa kijinsia. Haya ameandika Dr. Modest kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa ile ambalo analitazama ama huu mkasa ambao unaendelea ukimuhusu Jacqueline na alikuwa mpenzi wake, namzungumzia Isaac ambaye kwa siku ya leo Isaac amefikishwa mahakamani kusomewa shtaka lake ambalo linamkabili. Sasa kwa kile ambacho kinaendelea na ili ambalo ngoja tusome kupitia wale ambao wamekuja kusoma kuandika maoni yao kuhusiana na tukio hili hapa. Hapa kuna comment ama maoni ya msemaji wa Young Africans Haji Sunday Manara ambaye amekuja comment, pumbavu, jezi yetu kavaa ya nini, mtu mshenzi. Bana, kupitia picha ambazo zinamuonesha akiwa mahakamani ametinga na uzi wa Young Africans, uzi mpya kabisa, uzi katika yale mashindano ya kimataifa ambao Young Africans wanaotumia. Sasa mtuhumiwa ndo uzi ambao amefika nao mahakamani. Lakini kuna comment ama maoni ya Mwijaku ambaye huyu ni mtangazaji wa Clouds FM.
Yeye amecomment kwa kusema kwa nini sasa avae jezi ya Mwananchi, lakini ni kama vile naye anaendelea kuhoji inakuwaje jamaa amevaa jezi ya Mwananchi. Lakini kuna huyu jamaa anajiita Impiro Tiro, ameandika asa ndo atupie uzi wetu jamani, wai asivae hata uzi wa mnyama. Lakini kuna huyu jamaa anaitwa Mopao akaandika message ambayo inasomeka hivi, mwana Yanga. Kombas Dauta yeye amekuja kucomment na kuandika tatizo jezi ya Yanga. Lakini kuna huyu jamaa anajiita Makenit anasema kwa nini lakini wamvalishe jezi ya Yanga? E bana, maoni mengi kwa wale ambao wamekuja kucomment kupitia hii picha ambayo inamuonesha mtuhumiwa akiwa mahakamani akiwa ametinga uzi wa Young Africans, uzi ambao wanautumia katika mashindano ya kimataifa. Sasa ni kama vile wengi wanahoji ni kwa nini jamaa amevaa uzi wa Yanga, wengine wanadai kwamba ni mwana Yanga, sio, unanielewa. Kuna ule utani utani ambao unaendelea kuhusiana na hii picha ambayo inamuonesha mtuhumiwa Isaac akifikishwa mahakamani siku ya leo kusomewa shitaka lake ambalo linamkabili kumzuru mtu kimwili. Sasa hii ni kubwa ambayo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii, inasambaa kwa kasi kuhusiana na ili tukio ambalo lilizagaa kwa kasi kupitia mitandao ya kijamii. Tunafahamu kama umekuwa ni mtu ambaye unafuatilia sana mitandao ya kijamii, ili tukio alikuweza kupita kwa sababu ilisambaa kwa kasi siku ya kwanza tu baada ya kuweza kuonekana kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Jackson Jambele na hii hapa naitwa Binti Kigoma TV.